Tuanzie hapa huko mkoani Arusha ambako jeshi la polisi mkoani humo limethibitisha mtuhumiwa anayeshikiliwa na jeshi hilo kwa tuhuma za utekaji wa watoto wanne ndiye aliyesaidia kueleza eneo ambalo alitupa miili ya watoto wawili, Maureen David Njau mwenye umri wa miaka 6 na Ikram Kasim mwenye umri wa miaka 3. Miili yao iliyopatikana jana mtaa wa Olkerien jirani na shule ya msingi Lucky Vincent nje kidogo ya mji wa Arusha. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Charles Mkumbo akizungumza na wanahabari amekiri kuwa bado wanaendelea na uchunguzi kabla ya kumfikisha mahakamani mtuhumiwa huyo. Idi Uwesu ameandaa taarifa zaidi.
Kamanda Charles Mkumbo anakutana hapa na waandishi wa habari kuelezea namna walivyopata taarifa za uwepo wa miili hiyo katika eneo ambalo imekutwa jana majira ya saa 1 jioni.
Majira ya saa 8 za mchana ndipo alipofunguka na kuweza kukiri kwamba alihusika na kuwateka na watoto na tayari alishawadhuru. Hivyo tuliongozana naye mpaka kule Olasite ambapo aliweza kuonyesha sehemu ambapo alikuwa amewaua hawa watoto na kuweza kuwatumbukiza kwenye shimo la maji machafu katika nyumba ambayo ilikuwa imejengwa tu hivi karibuni na ilikuwa haikaliwi na mtu yeyote. Mtuhumiwa tunaendelea na uchunguzi. Mara uchunguzi utakapokamilika tutaweza kumfikisha mahakamani.
Kamanda Mkumbo pia ameeleza kuhusu kuhusika kwa askari wa jeshi hili ambaye taarifa za kukamatwa kwake akihusishwa na matukio haya zimekuwa zikienea toka kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo.
Hizo taarifa si za kweli, lakini taarifa ni kwamba ni kweli huyo alikuwa na mahusiano na askari, ni ndugu yake. Ni kama mtu yoyote anaweza akawa na ndugu, lakini sio lazima huyo ndugu ukamtuma kwenda kufanya makosa, bali huyo baada ya kuonyesha tabia ambazo hazikuwa sahihi, hazikumridhisha huyo askari, alihamia mitaani, akawa anaishi mitaani. Kwa hiyo kuhusu kwamba askari alishirikiana naye, hizo taarifa si za kweli. Huyu mtuhumiwa ni yeye kama yeye, na kama mtu ana uthibitisho kwamba huyo askari alikuwa akishiriki, basi atuletee taarifa.
Hata hivyo, jeshi la polisi limeeleza kuwa bado uchunguzi unaendelea ili kubaini mmiliki wa nyumba ambayo miili ya watoto Maureen na Ikram ilipatikana. Hapa ni nyumbani kwa familia ya marehemu Maureen David Njau. Ni simanzi kwa waombolezaji wasijue hatia ya watoto hao. Baba wa Maureen David Njau anasema mazishi ya watoto hao yatafanyika mara baada ya taratibu za uchunguzi kukamilika katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru.
Wametuambia tuwe na subira, kwani wanafanya kila jitihada ili waweze kufanyia watoto postmortem ambayo inaweza ikachukua siku ya leo nzima, kwa sababu specialisti wa kuwafanyia hilo zoezi la postmortem ni anaweza akatoka nje ya Arusha, aidha Muhimbili au KCMC. Kwa hiyo basi tukaona ni vema tukarudi nyumbani ili wakishamaliza shughuli wao watuambie na sisi tuweze kufuata taratibu za kuhifadhi watoto wetu.
Ni hali ngumu kwa wazazi wa kijana Ikram aliyekuwa na umri wa miaka 3 kuyakubali yaliyotokea.
Naomba serikali itafute hivi vitendo vinavyofanywa kwa watoto. Nimeteseka sana.
Mimi na uchungu tu hapa, nashindwa hata kuongea.
Hata hivyo, ili kudhibiti kwa haraka matukio ya namna hii, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na serikali kwa pamoja imetakiwa kuwa na mifumo itakayosaidia kupatikana kwa haraka taarifa ama viashiria.
Naomba kwa jeshi letu la polisi, hebu matukio kama haya wayape uzito, kwa sababu unapoambia mtoto ametekwa, yule ni binadamu, sio mbuzi. Sasa hivi tumeshapoteza watoto na hatutawapata tena. Inasikitisha na inauma.
Tunaomba serikali iendelee kumfuatilia kwa sababu itakuwa si hayuko peke yake.
Ule mtindo wa zamani wa mgeni akifika mahali lazima mjumbe wa nyumba kumi kumi ajue. Mimi nafikiri ili swala lingezingatiwa sana.
Mwenyekiti wa mtaa wa Burka Gerard Mebukenya anasema viongozi katika mitaa yote ndani ya kata Olasiti wameazimia kuanza utambuzi wa wakazi wote wa maeneo hayo, ikiwa ni njia moja ya kupambana na matukio ya aina hii.
Kwa tukio hili limetutia sana. Kubwa kabisa tunachojaribu kutafakari ni kwa kuwa tuliitisha kikao wiki iliyopita. Nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba taarifa za watu wanaoingia kwenye mitaa yetu tunakwenda kuipata.
Mtu anapoingia kwenye mtaa wetu tunajua anakaa siku ngapi, na kila balozi lazima ajue idadi ya watu anayekuwa nao, ili angalau tuhakikishe kubaini ni nani anayekuja, na kama hatatoa taarifa mtu yeyote, tutajua labda yeye atakuwa anahusika na matukio kama haya.
Waombolezaji wakiwa hapa kuomboleza, baadhi yao wakiwa na maoni ya kutaka serikali iongeze zaidi usimamizi na ufuatiliaji wa matukio kwa uharaka ili kuweza kusaidia kuepusha matukio mabaya ambayo yanaweza kuwapata hasa watoto wanaoishi katika jamii zetu. Kutoka hapa katika eneo hili la Olasiti, mimi ni Idi Uwesu, Azam News.